Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Sogea karibu ili niwapashe. Mnamo tarehe 21 mwezi ni wa Novemba mwaka ni 2024, Gen Zs waliweza kutishia William Ruto kwamba wataandamana na wataingia bungeni kwa mara ya pili wamng'oe pale siku ambaye atakuwa anazungumza na taifa la Kenya. Japo sijaweza kuona Gen Zs kwa barabara, inaonekana kwamba serikali imeweza kuingiwa na uoga. Unajua, niwaeleze hivi, kuna njia mbili ya kuandamana. Kuna njia mbili ya kuandamana. Njia ya kwanza ni kutangaza kwamba mtaandamana na mnaingia kwa barabara muandamane. Njia ya pili ni kutisha kwamba mtaandamana, serikali inajua kwamba mtaandamana na mna withdraw. So Gen Zs wameamua kutumia option number 2. Wametishia serikali kwamba wataandamana but wameweza ku withdraw, hawajaonekana. But ujumbe wao umefika nyumbani, umefika kwa serikali, ujumbe ambao walikuwa wanapitisha. Walikuwa wamemwambia Ruto kwamba wataingia bungeni siku ambayo atakuwa anazungumza State of the Nation, kuelezea wananchi ametenga kiasi kipi cha hela, SHIF imefanya nini, atawaundia wananchi kazi wapi, awadanganye wananchi mawili matatu. William Ruto akaweza kukumbuka jinsi ambavyo Gen Z walimwambia kwamba wataingia bungeni mwezi wa 6 na wakaingia. Hii leo tarehe 21 Novemba mwaka 2024 ameweza kuwajaza maafisa wa polisi nje ya majengo ya Parliament, kwa sababu Gen Z waliweza kumwambia kwamba liwe liwalo, tutaingia bungeni na tutakutoa pale, tukutoe mamlakani. So inaonekana kwamba President Ruto hataki kupoteza nafasi yoyote, kwa sababu last round aliweza kuchelewa, Gen Z wakaingia bungeni. Kwa hivyo this time round ameweza kuleta vikosi vingi sana vya maafisa wa polisi wako wameweza kuzuia barabara za kuelekea upande wa Parliament. Ninakuomba tuweza kuona jinsi ambavyo Larry Madowo, mtangazaji wa CNN, anaripoti kutoka pale, alafu nije nikueleze mengi tena zaidi.
Christina, police have blocked some roads leading directly into Kenya's parliament. This is one of the ones that's directly in front of the parliament, and you see this security presence here. This is the same street where 5 months ago protesters breached it and got inside Kenya's parliament. We're going to try and walk you back here because 5 months ago we were here on the deadliest day of protests in the country. And walking back through this street is a little traumatic because we saw protesters who were shot dead on this very street. When I walk through this, I can point out exactly where I saw bodies. I know the names of those people. I know their families. We've talked to them over the past 5 months, and the trauma lives on. That wall that leads into Kenya's parliament was broken down 5 months ago when protesters occupied parliament as they had promised. And so this time there's a heavier security presence from different agencies of the Kenya Security Services. Back there, we see police preparing to mount a parade for President William Ruto, who's expected here in just over an hour to address a joint sitting of Kenya's National Assembly and Kenya's Senate, which he does every year. But protesters are promising to come back and try and occupy Parliament. They want him to resign. In the past 5 months, many of them have been saying again and again that Ruto must go, even though he was forced to drop unpopular tax proposals that were contained in that finance bill, which triggered the protests. There's widespread disillusionment beyond just that tax proposal. He was forced to fire his entire cabinet, but then when he reconstituted it, half of the cabinet came back, but he also added opposition members into his cabinet. So for a lot of young people, the Gen Z who were out in the streets for weeks that time, they feel that the political class betrayed them. And that's what they're going to try and come back here, Christina. If that's going to be possible, it's unlikely with the president coming here. The last time they occupied parliament, the president was not here. So there's an even stronger security presence because of the president's expected presence here. But that on the backdrop of what human rights groups say are many human rights abuses. The Kenya National Commission of Human Rights said they've seen cases, documented cases of enforced disappearances, abductions. They've seen people disappear. They have more than 1,700 Cases that they're still tracking, whether it's enforced disappearances, whether it's people who have been arrested, and 26 people that remain missing. So that's the backdrop for this address, Christina.
Nina imani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha pata taswira kamili jinsi ambavyo mambo yalivyo kule bungeni. Maafisa wa polisi wengi sana wameweza kujazwa pale ili kuweza kuhakikisha kwamba jinsi ambavyo Gen Z walikuwa wameahidi kwamba watafika bungeni kuweza kumuondoa William Ruto mamlakani, wasije wakafika pale, kwa sababu last round walichelewa chelewa wakapata Gen Zs wakiwa ndani ya bunge. Lakini ladies and gentlemen, some of the reasons ambazo Gen Zs walisema kwamba zinawafanya waweze kuandamana ni reason ambazo hata President Ruto akiketi chini anaona kwamba hizi sababu zinapaswa kuweza kushughulikiwa. Tuzungumze tu ukweli, wapenzi watazamaji. Angalia issue kama ya Adani Farms Group. Wameweza kuuza JKIA, wameweza kuuza Ketraco, kampuni ya kusambaza nguvu za umeme katika taifa letu la Kenya. And do you know what, ladies and gentlemen? Adani Farms Group ambayo Gen Z wameweza kukataa katika taifa letu la Kenya, wanahitajika kukamatwa katika taifa la Marekani. Nina imani kwamba nyinyi wote mmeweza kuona hizi taarifa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. The Adani CEO anahitajika kukamatwa upande wa Marekani kwa kuhongana pesa. Kama wewe ni mgeni, ninakuomba upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Kupiga kengele, mpenzi mtazamaji, na kupiga subscription haitakuomba pesa, ni kutusaidia moja mbili tatu, tusonge na sisi tuweze kufika mahala ambapo tunahitajika kufika 100,000 subscribers before the end of this year. Ladies and gentlemen, ukiona issues ambazo Gen Z wanatoa za kuwafanya waweze kuandamana ni issues ambazo ni legit. Viongozi wanaiba mali ya serikali, akina mama wanauawa, wananchi wanatekwa nyara kwa kuweza kupiga msasa hii serikali. SHA haifanyi kazi, poor leadership. Angalia mfano sasa hivi waliweza kupea uwanja wa ndege kampuni ambayo ni fisadi ya Adani. By the way, wacha niweze kuwapea hadithi fulani. Tunaambiwa kwamba kutoka upande wa Marekani kuna huyu CEO wa Adani Farms Group anahitajika kukamatwa upande wa Marekani baada ya kupatikana kwamba aliweza kuongana shilingi bilioni 32 kuelekea kwa maafisa wa Amerika ili aweze kupewa kandarasi ya kusambaza nguvu za umeme. Just a week after Transport Cabinet Secretary Davis Chirchir defended Adani Farms Group before Parliament and stated that it was not involved in any corruption activities, Gautam Adani, the CEO, was on Wednesday, November 20th, charged in the United States of America for about 32 billion in the current exchange bribery scheme. Yaani mtu anatumia 32 billion hongo upande wa Amerika ili aweze kupata zabuni ya kusambaza nguvu za umeme. So hawa viongozi wote ambao mnaona wanatetea Adani Farms Group katika taifa letu la Kenya, jua wamepewa hongo na Adani ili waweze kutetea. So ladies and gentlemen, mnakumbuka kile kipindi ambacho William Ruto aliweza kutoka hapa nchini Kenya akaenda Amerika mwezi wa 5, akapanda ndege ya shilingi milioni 200. Akasema ni marafiki zake waliweza kumlipia ile ndege. Nao sasa hivi nina imani kwamba umejaribu kuconnect hizo dots.
Adani ndio waliweza kumlipia ile ndege. Raila Odinga na yeye amegeuka, ameanza kusifu Adani, kumaanisha Adani wameweza kuchota Raila Odinga kitu kidogo. Just imagine, wiki chache tu baada ya Raila Odinga kusaidia William Ruto kusifu kampuni ya Adani kwamba ni kampuni mzuri, wale ambao wanasema eti kwamba imewahi husika kwenye ufisadi ni wale ambao hawatakii kampuni ya Adani mema. Kampuni hiyo sasa, taifa la Amerika ambalo limeweza kupiga hatua, wameweza kupata Adani na makosa ya corruption. Wanaongana pesa ili kuweza kupewa zabuni, na tunaambiwa kwamba hiyo zabuni ambayo wangepewa na Amerika ingeweza kuwaundia shilingi bilioni 2, yaani ingeweza kuwaundia dola bilioni 2, sio shilingi, dola bilioni 2 faida. Na nielewa wapenzi watazamaji, Yaani wangepata ile zabuni kutoka upande wa Amerika, wangeunda 2 billion US dollars profit baada ya kuweza kumaliza hiyo kazi yote. Mambo kama haya ndio yanawakasirisha vijana wa Gen Z. The green energy supply contracts Adani was chasing in America were meant to make the company a profit of 2 billion US dollars, approximately 259 billion Kenyan shillings for 20 years. Walikuwa wanataka kutumia 32 billion Kenyan shillings kama hongo, but waende kupata faida ya 259 billion kutoka upande wa Amerika. Lakini Amerika wameweza kugundua hiyo kitu mapema. So wanataka huyu mtu mwenye anaitwa CEO wa Adani aweze kukamatwa, apelekwe Amerika, afungwe. Just imagine now, this is the kind of a person Kenya is dealing with. This is the kind of a person Kenya under President Ruto and Raila Odinga are giving JKIA, are giving kitu ambacho kinaitwa are giving Ketraco. Na nimeweza kuona waziri wa energy Opiyo Wandayi akitetea Adani baada ya kupatikana na makosa upande wa Amerika. Opiyo Wandayi anasema kwamba on the issue of Adani indictment, the PPE Directorate in coordination with Ketraco conducted due diligence exercise on Adani in two phases. After due diligence, Ketraco was on the view and the Adani passed the test. We had no knowledge of any other adverse matters that could have to come to light. Therefore, we are proceeding on the basis of the outcome of the every rigorous due diligence that was undertaken by the contracting authority. So, Bwana Opiyo Wandayi anasema kwamba wao waliweza kupeana zabuni, hawakujua kwamba Adani itakuja kupatikana kwa makosa. Na waziri wa uchukuzi Bwana Chirchir, kipindi ambapo walikuwa wanapeana ile zabuni, alisema kwamba Adani haijawahi husika kwenye makosa yoyote. Mnaona wapenzi watazamaji, jinsi ambavyo hawa watu wanatuona kama wajinga, because hichi kituo kiliweza kuripoti kwamba just a week after Transport Cabinet Secretary Davis Chirchir defended the Adani Group before the parliament and stated it was not involved in any corruption activity, Gautam Adani was on Wednesday, November 20th, charged in the United States of America in 32 billion Kenyan shillings bribery scheme. So upande huu wanakataa, upande huu wanakubali. Sasa hii serikali ikoaje? Badala waketi chini washughulikie masuala ambayo yana affect wa Kenya. Ladies and gentlemen, let me tell you, Serikali ambayo iko mamlakani itauza Kenya. See you in the next video. Wacha tu Gen Z waendelee kuwafungua macho. Uzuri ni vile Gen Z wameweza kuwafungua macho. William Ruto anauza Kenya.